Asante Renatus kwa taarifa hiyo. Wanawake wa mtaa wa Mbete unaopakana na hifadhi ya mazingira asilia ya Uluguru katika manispaa ya Morogoro wameondokana na shughuli za uvunaji wa rasilimali za misitu kwa ajili ya kujipatia kipato baada ya kuwezeshwa kilimo bora cha uyoga. Kutoka Morogoro, Mwanaidi Mkwizu anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza kwenye eneo wanalofanyia shughuli za kilimo hicho kwa muda wa mwaka mmoja sasa tangu wameanza, wanawake wanufaika wa mradi huo wa kilimo cha uyoga wamesema.
Tulishafanikiwa kuvuna mara kadhaa na tuna akiba yetu kama 480,000 tulishaweka kwenye akaunti na tuko kina mama 20. Kwa hiyo unatusaidia kwa namna moja au nyingine katika kuendeleza familia.
Kabla hatujalima kilimo cha uyoga, kweli maisha nyuma yalikuwa si mazuri, tunakata kuni, tunakuta mawe mtoni, lakini tangu tuanzishe kilimo cha uyoga sasa hivi hamna anayekata kuni, najua tunapata mapato katika uyoga.
Mradi huo wa kilimo cha uyoga kwa kina mama unatekelezwa kwa uratibu wa shirika la Agriwezesha kwa ruzuku kutoka mfuko wa hifadhi ya milima ya Tao la Mashariki katika jitihada za kuokoa bioanuwai zinazopatikana ndani ya milima ya Uluguru.
Na lengo kubwa tunaamini kwamba ukimwezesha mwanamke ni rahisi kwenda kuibadilisha jamii na hasa kwenye masuala mazima ya uhifadhi.
Tunapofanya mradi wa kilimo cha uyoga, lengo kubwa tunasema tunawasaidia wakina mama waweze kupata kipato, lakini kwa njia ambayo ni rafiki, ambayo haiharibu mazingira. Kwa hiyo mradi kama mradi, wakina mama wanasaidiwa kupata vifaa vya uzalishaji wa uyoga. Kama mnavyoona hapa tuna banda la uyoga, lakini vile vile kuna vitu vingine zaidi ya banda ambavyo tunawapatia.
Milima ya Uluguru ni moja ya milima inayopatikana kwenye safu za milima ya Tao la Mashariki, ambapo kutokana na umuhimu wake kwa taifa ikiwemo upatikanaji wa maji na ufuaji wa umeme, mshauri wa maliasili mkoa wa Morogoro Bwana Joseph Chua anashauri nguvu kubwa kuelekezwa kwenye uendelevu wa mfuko wa uhifadhi wa milima hiyo.
Ama bwawa ya uzalishaji wa umeme kwa mfano ukiangalia Kidatu, Kihansi, ni maeneo ambayo kwa kweli serikali inabidi kwa kweli tujitahidi tuchangie lolote katika mfuko huu ili kuweza kunusuru safu ya milima hii kwa kiwango kikubwa na kwa uendelevu wake.
Hili ni moja ya banda la kilimo cha uyoga ikiwa ni utekelezaji wa dhana nzima ya ushirikishwaji wa wananchi katika uhifadhi wa milima hii ya Uluguru. Na hapa ni mtaa wa Mbete, manispaa ya Morogoro, na mimi Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Asante Mwanaidi kwa